Ni katika viwanja vya CCM Vwawa hapa mkoani Songwe ambapo shughuli nzima ya kongamano inafanyika, huku fursa mbalimbali za kuwekeza zikitajwa. Lakini je, vipi utayari wa wananchi wa mkoa huo?
Wingi wa viwanda vingi, ukuwepo wingi wa viwanda Songwe ni muhimu, lakini sasa kama viwanda vitakuwepo, lakini kama uzalishaji wake utakuwa ni mdogo, sidhani kama inaweza ikasaidia sana.
Tuko chini sana hata robo ya uzalishaji katika msimu mzima. Viwanda vinapopokea mazao kutoka Songwe viko vinne, na ukiangalia almost tunaweza kuwa tunafanana fanana katika uwezo wa uzalishaji.
Kwa upande wa viongozi mbalimbali waliohudhuria kongamano hilo hawakusita kutoa neno.
Lakini tunahitaji viwanda. Uzalishaji wa mazao ni mengi, yako mengi, yanatakiwa kuongezwa thamani ili tuweze kupata fedha za kutosha. Na sehemu, kwa sababu mkoa wa Songwe unazalisha, basi tunahitaji viwanda vya namna mbalimbali vya kuongeza thamani.
Siri ya mafanikio katika uwekezaji ni kuondoa urasimu.
Ni matarajio ya mkoa wa Songwe kwamba baada ya hizi siku 3 za kongamano hili la uwekezaji ni kuona kuwa mkoa wa Songwe unapata wawekezaji kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii.
Wakulima wa mkoa wa Songwe wanapenda kilimo bora. Kwa wastani tunatumia hekta moja kilo 50, wakati wastani wa kitaifa kwa mujibu wa ripoti ya Poverty and Human Development ni kilo 29.
Lakini je, ni upi mkakati wa serikali katika kuboresha miundombinu ya biashara? Waziri wa Uwekezaji Angellah Kairuki anafafanua.
Na katika kuendelea kuidhihirisha dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano kuendelea kutatua changamoto za wawekezaji na wafanyabiashara nchini, tunaendelea kwa mara nyingine tena kushirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali kufanya mapitio ya sera na sheria stahiki ili kuboresha mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara hapa nchini kwetu.
Kutoka hapa mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.